Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Je, bwana, mambo vipi mwanamichezo? Karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia kunako meza ya michezo, na leo hii tunaenda kuchambua wachezaji wa kikosi cha Young Africans, wachezaji hatari na wachezaji wa kuweza kuchungwa kwa jicho la pili kuelekea katika dabi hii ya Kariakoo ambayo itachezwa April 16 mwaka 2023 kunako uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinapaswa kuweza kulitupia jicho na kuweza kutumia nguvu ya ziada kuweza kuwazuia hawa wachezaji wa kikosi cha Young Africans ili wasiweze kupeleka msiba mapema kabisa kunako mitaa ya Msimbazi. Na mchezaji wa kwanza ambaye anatakiwa aweze kuchungwa na kutazamwa kwa jicho la pili ni mchezaji hatari wa kikosi cha Young Africa, mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufumania nyavu, na mzungumzia Fiston Mayele, mchezaji ambaye amekuwa na bahati lakini pia amekuwa akionyesha ubabe wa kuweza kuifunga Simba kunako michuano hii ya dabi, ambapo mara nyingi Simba na Yanga zikikutana, ukisikia Young Africans ameweza kushinda goli, basi miongoni mwa wafungaji wa goli ni Fiston Mayele ambaye amekuwa na wakati mzuri wa kuweza kuifunga Simba. Mchezaji wa pili ni Kennedy Musonda, ingizo jipya la katika kikosi cha Young Africans ambayo hii itakuwa dabi yake ya kwanza kuweza kuicheza kunako kikosi cha Young Africans toka aweze kusajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, lakini pia ni mchezaji ambaye ameweza kuonesha hatari kubwa langoni mwa goli la wapinzani, hasa ukizingatia kwamba katika michezo ambayo amekwisha kucheza Kennedy Musonda ameweza kuonesha makali makubwa kunako lango la mpinzani. Hivyo wachezaji wa kikosi cha Simba wanapaswa kuweza kumtazama na kuweza kumlinda sana mchezaji Kennedy Musonda. Mchezaji wa tatu wa kuweza kuchungwa na kuweza kulindwa na kutazamwa kwa jicho la tatu ni Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye amekuwa na uwezo lakini pia amekuwa na kipaji cha kuweza kupiga ile na mwisho wa siku kuweza kutengeneza bao katika goli la mpinzani. Stephane Aziz Ki amekuwa na wakati mzuri sana katika ile mipira ya set pieces. Ukiangalia mipira ambayo mara nyingi amekuwa akitengewa na kuweza kupewa jukumu la kuweza kuipiga, mara nyingi imekuwa ikiingia langoni na moja kwa moja huwa inawapa shida sana magolikipa wa timu pinzani kuweza kuifuata mipira ambayo huwa inapigwa na Stephane Aziz Ki pale langoni. Na ukitazama nguvu ambayo Stephane Aziz Ki amekuwa nayo mguuni ni nguvu kubwa sana ambayo hawezi goalkeeper kuweza kupambana nayo.